Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kutenga zaidi ya shilingi bilioni 32 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la Chuwini ili kusaidia wafanyabiashara wadogo kufanya shughuli zao katika mazingira bora. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdallah, amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika soko hilo katika wilaya ya Magharibi A Unguja, huku akisisitiza kuwa dhamira ya serikali ni kuwawezesha na kuwezesha mitaji ya wafanyabiashara.
Uwezo wao wa kibiashara ni mdogo sana. Tunayo kazi ambayo tunaifanya serikalini, na mimi niwahakikishie chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, hili jambo tutakwenda kuliweka vizuri, kuendelea kuwawezesha wafanyabiashara mfanye kazi yenu vizuri sana.
Lengo kuu la mradi huu ni kuweka mazingira mazuri ya kudumu na wezeshi kwa wajasiriamali ili waepukane na usumbufu wa kufanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi na ya kuhamahama. Aidha, malengo mengine ni kuwarahisishia.